Na amani. Mbele ya kile kituo kuna gari ambayo ilikuwa imepaki pale mbele inanisubiri. Sasa kuna mwingine ambaye alikuwa amesimama nje ya ule mlango. Mimi natoka, yule bwana akawa amemove, akaenda kwenye ile gari akanifungulia mimi mlango. Kunifungulia mlango, yeye akazunguka mlango wa pili kwenye ile gari. Kwa hiyo mimi nakuja moja kwa moja niingie kwenye ule mlango nilofunguliwa, na nyuma kuna mtu wangu yule ambaye alinipa ule usia kule. Yeye yuko kwa nyuma yangu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nikaingia kwenye gari, yule akaja akaingia upande wa pili, na yule wa kule akaingia upande wa pili, nikawa nimekaa katikati.
Kwa nini ulikuwa unalindwa kwa kiasi hicho? Kwa sababu unaposema, yani napata picha kwamba ni mtu ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, anafanya vitu ambavyo sio vya kimaadili kwa taasisi ya upolisi. Lakini sasa hapo ulikuwa unalindwa sana, ni kama mtu fulani ambaye ni mhalifu wa juu, kama kwenye level kama ya kupindua hata nchi kabisa.
Kutokana na taarifa zile tukio, nikatafsirika kwamba sio mtu wa kawaida. Kwa sababu unapofanya matukio ya kijambazi, kwa sababu ile tukio ni la kijambazi, utafsiriki mtu wa kawaida kawaida. Ndio maana alikuwa anajihami kiasi kile, na isitoshe na mafunzo ya kijeshi. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo wakawa kwenye tahadhari ya namna hiyo. Kwa pamoja mpaka Central. Kufika Central nikakuta kuna kabineti ya viongozi wa jeshi la polisi walikuwa wameweka kikao na RPC wakinijadili. Baada ya mimi kufikishwa pale, kilichofanyika bwana Alfred Geo, kutokana na pressure na hasira ya lile tukio, yule bwana alinyanyua kiti alichokalia na kunipiga nacho kichwani. Na alama fulani, acha hii alama nyeusi hapa ambayo nilijichubua. Kuna alama fulani ambayo ifutiki hapa kama
Umebonyea.
alinipiga na kiti chake. Na alipomaliza kunipiga na kile kiti akawa anazungumza sasa maneno kwamba wewe ni askari gani? Askari unadiriki kudhulumu haki za raia. Yaani akawa anaongea maneno fulani ya mafumbo mafumbo, unajua? Sasa mimi bado niko kwenye sintofahamu fulani, lakini wale maafisa wengine walimplease. Tulie, taratibu zingine zifanye nini? Ziendelee. Kwa bahati nzuri yeye RPC anapigiwa radio na waziri wa ulinzi kwamba yeye kama RPC wa mkoa alikuwa anatakiwa kushiriki uchomwaji wa dawa za kulevya ambazo zilikuwa zimekamatwa maeneo ya Tegeta. Kwa hiyo zile dawa zilikuwa zinakwenda kuchomwa kule kiwanda cha simenti Wazo, madawa ya kulevya, heroin, sijui vitu gani, kwa amekamatwaga huko. Kwa hiyo yeye kama RPC wa mkoa anatakiwa kushiriki kwenye ile operation. Ndo anaacha sasa pale kwa kutoa maagizo kwamba mimi nipelekwe lock up mpaka yeye atakaporudi aendelee na swala langu mimi. Sasa kitendo cha mimi kupelekwa lock up ndo nakuja kuyajua yote haya.
Okay.
Napelekwa kule chini lock up, sisi kama maafisa wa polisi tuna lock up zetu, hatuchanganywi na raia. Tuna selo zetu sisi special kama maafisa tunapokuwa tumefanya makosa mbalimbali yanayolazimika sisi kupelekwa lock up, tuna lock up yetu na raia wana lock up zao. Kwa hiyo mimi nikawekwa kwenye lock up yetu kama askari na wale raia wako kwenye lock up yao, wale mahabusu. Sasa lock up ambayo nilikuwa nimewekwa mimi iko mkabala na lock up ambayo amewekwa washtakiwa wenzangu mimi.
Ulikuwa unajua?
Mimi sijui hapo. Mimi enda tu nimewekwa lock up, lakini wakati nimekaa kwenye vile vibaraza ndani ya lock up na tafakari. Ni nini? Ni kitu gani? Nimekosea wapi? Nasikia kuna sauti inalia mkabala wa chumba changu mimi, yani lock up yangu mimi, sababu zinaangaliana. Ile milango ya nondo inaangaliana, katikati ni corridor. Si unanielewa? Nasikia sauti chumba cha pili ambacho naangaliana nacho mimi. Ile sauti ni yule bwana mkubwa ambaye aliniingiza mimi kwenye hilo kundi. Sauti yake haijapotea na ninaifahamu. Nasikia analalamika kwamba kuna mtu amemkanyaga sehemu ambayo inamuuma. Sasa niliposikia ile sauti mimi nikasogea kwenye mlango na kuita lile jina la yule jamaa. Fulani fulani, yule bwana akaitika. Da, hapo hapo kidogo mwili kama ukakosa nguvu. Baada ya yule bwana kuitika naye akaniuliza, wewe ni fulani? Nikamwambia ndio. Da, yule bwana naye akanyanyuka kule alipokuwa. Akasota akaja mpaka kwenye mlango pale. Da, bwana pole sana. Nikamwambia kwani vipi? Mbona hivi? Sasa yeye ndo anaanza kunipa kisa mkasa ambacho nimeanza kukuhadisia. Chanzo kilikuwa nini mpaka wamekamatwa, mpaka na mimi nakuja kukamatwa. Ndo ananielezea sasa. Si huyu bwana mdogo? Huyu bwana mdogo alikamatwa kupelekwa Central Morogoro, akatutaja wote na ndo mpaka sasa hivi sisi tuko hapa. Kaona.
Kumbe si unaelewa ndugu mtangazaji? Kwa hiyo issue ikawa hivyo. Kwa hiyo sasa kutokana na ile skendo na ushahidi uliopatikana, ina maana kwamba wao kama raia ikalazimika wapelekwe kwenye mahakama za kiraia. Walifunguliwa mashtaka kwenye mahakama ya Kisutu, na mimi kwa sababu nilikuwa bado niko kwenye jeshi la polisi sijafukuzwa, mimi nikafunguliwa mashtaka ya kijeshi. Sisi kama wanajeshi ama polisi tuna mahakama zetu, mahakama za kijeshi tunaita maktabu. Kwa hiyo mimi nikapelekwa maktabu kwenye mahakama ya kijeshi kwa ajili ya kusomewa kesi na kuhukumiwa, na wale wakapelekwa mahakama za kiraia, walipelekwa kwenye mahakama ya Kisutu. Kwa hiyo mimi hukumu yangu ilikuwa ni kufukuzwa kazi bila malipo ya aina yoyote kutokana na kosa langu.
Hapo ulikuwa umeshafanya kazi kwa muda gani?
Nilikuwa nimeshafanya kazi takriban miaka 6. Nimeshafanya takriban miaka 6.
Ndio mwaka wa 6 uliokuja kuharibu sasa.
Ndio nikaja nikaachishwa kazi mwaka wa 6, lakini mwanzo kwa matumizi ilikuwa ni 93.
93.
93 ndio nilianza kutumia.
Maana yake 91 na 92 ulifanya kazi.
Nilifanya kazi tu vizuri, tena kwa maadili vizuri kabisa. Kwa hiyo 93 sana kuendelea ndio nikawa sasa katika mapitio ya matumizi ya dawa za kulevya na matukio ambayo nilikuwa nayafanya. Kwa hiyo 96 ndio nakuja kufukuzwa kazi rasmi kutokana na hilo tukio. Lakini kwenye yale matukio madogo madogo sijawahi kukamatwa. Wala hakuna tatizo lilitokea. Ila tatizo lilikuja kutokea kwenye hii issue kubwa ambayo nimetoka kuizungumzia hapa sasa hivi. Kwa hiyo nikawa nimefukuzwa kazi bila malipo ya aina yoyote, nikarudi mtaani.
Kufungwa kumbe.
Mimi sikufungwa, niliachiwa huru. Lakini ndo sina kazi wala sina senti 10 kama kiinua mgongo wala si nini wala nini. Kwa hiyo narudi mtaani kama jinsi nilivyo, na narudi mtaani nikiwa kama mteja wa dawa za kulevya.
Hapo ulishikwa, ulikuwa ndani na mpaka unakuja kumaliza kesi, maana yake ulimaliza ukiwa ndani. Hapo ulikuwa huna access ya kupata madawa ya kulevya. Uliishije sasa?
Niliishi kwa mateso. Niliishi kwa mateso sana. Kwa sababu pale kituoni nikaa karibia takriban kama wiki na siku 2-3. Kwa hiyo nilipata mateso sana. Sana. Nilipata mateso sana, kuharisha tumbo, sijui usingizi usiku patikane, mbu yani hivyo. Mpaka siku nakuja natoka ninarudi nyumbani niko kama moja. Lakini bado nina ule uhitaji, nina ule utegemezi mwilini. Ile kuharisha sijui kufanya nini, kutapika sijui nini, havikusaidia kitu kwamba labda ile hali imeniisha, hapana. Nikawa bado na ule uhitaji wa matumizi. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, nikawa niko tu mtaani. Sasa nakaa mtaani na nina uhitaji wa kupata dawa za kulevya, nafanyaje? Kwa hiyo kuna masuala yale uhalifu mdogo mdogo, ule wizi mdogo mdogo ukawa umeanza nyumbani.
Kaza mwenyewe sasa.
Nyumbani kwa mama. Ndio maana nakwambia kwenye watumiaji wa dawa za kulevya wako tayari kufanya chochote. Uhalifu ule wizi mdogo mdogo nyumbani ukawa naufanya. Mara mama kasahau wiki nikipitia. Na hakuna kitu ambacho mimi sintokisahau kama siku ambayo nilichukua redio ya mama ambaye alikuwa anaipenda sana kama kumbukumbu ya maisha yake. Nilichukua ile redio yake na nikatoroka nayo nikaenda kuiuza sokoni Kariakoo. Na ndio ikawa mwanzo sasa mimi kutokurudi nyumbani.
Wale wenzako ambao mlikuwa tayari mnafanyaga huo uhuni mdogo mdogo huo kabla ya hujafika kwenye hayo matukio makubwa, wao walikuwa hawakuoni sasa kipindi hicho upo Kariakoo unafanya nini, unazunguka zunguka?
Tulikuwa tunakutana.
Hawakutaki kurudisha kwenye kundi.
Tulikuwa tunakutana. Tulikuwa tunakutana na wakati mwingine tulikuwa tunafanya yale mambo tulikuwa tunafanya, lakini sio kama vile mwanzo. Ilikuwa sio kama vile mwanzo. Umeona? Mimi nilikuwa na sagara kivyangu na wao na sagara kivyao. Sasa ikaenda, ina maana kwamba mimi nikawa nimehama sasa maeneo ya Kariakoo. Kama maeneo ya Kariakoo nikawa nakwenda kutumia dawa za kulevya maeneo ya Kigamboni kule. Kuna sehemu moja posta ya zamani pale. Kulikuwa kuna meli meli zile mbovu mbovu pale. Tulikuwa tunapaita matishalini. Sasa hivi wamepasafisha, kuna mabanda mamalishe, pamekuwa pasafi sana, wameweka na fence. Zamani kulikuwa kuna meli mbovu pale posta ya zamani. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda pale kwa ajili ya kutumia zile dawa za kulevya. Kwa hiyo pale sasa siku moja ilitokea ambush moja kubwa sana. Sisi tukiwemo mule ndani. Sawa? Tukiwa mule ndani. Kwa hiyo na mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao walikamatwa siku hiyo. Nikiwa kama raia.
Sio askari tena.
Sio askari tena, nikiwa kama raia. Tukapelekwa pale pale Central nikiwa kama raia. Kesho yake tunapelekwa mahakamani Kisutu.
Central Msimbazi mlipelekwa.
Central Police hapo Posta Station kule.
Okay, sawa.
Ile ndio Central Police. Msimbazi sio Central. Kituo cha kati ni kile kule station. Kwa hiyo tukapelekwa siku ya pili yake tunapelekwa mahakamani Kisutu kwenda kusomewa mashtaka. Tukawa tumewekwa makundi makundi. Sawa. Tumewekwa makundi makundi, kundi la watu watatu, wanne, watano mahakamani, ili mradi tu kukomesha wale vijana wanatumia dawa za kulevya maeneo yale wasiwepo, kwa sababu kuna matukio ya uhalifu yalikuwa yanafanyika maeneo yale. Vijana usiku wanakwenda bandarini kule, wanaenda kufanya uhalifu, wanaingia kwenye meli za watu wanafanya uhalifu. Mimi ujanja huo nilikuwa sina, ila kuna wale watoto wa Kigamboni wale ndio walikuwa na uzoefu sana na mambo ya hizi meli meli. Wanakwenda bandarini, wanaiba mapipa ya mafuta usiku, wanasukuma kwenye maji, wanaleta ng'ambo, wanauza, yani hivyo. Ila mimi ujanja wa maji sina. Kwa hiyo ile ambushi ilipelekea na mimi kukamatwa. Tukapelekwa mahakama ya Kisutu, tukasomewa kesi. Kesi tuliosomewa tukiwa washtakiwa wanne, tumepatikana na kete mbili za dawa za kulevya, watu wanne. Sasa tukapelekwa gerezani Keko. Kwenda gerezani Keko ndo maisha ya shida yalipoanzia. Dawa za kulevya hakuna. Ulalaji wa mule ndani ni changamoto. Chakula chenyewe ambacho kinaliwa mule ndani ni shida.
Hapo maanake mlihukumiwa au mlikaa mahabusu?
Hiyo ni na kipindi kile ukipatikana na dawa za kulevya unahesabika kama ni mhujumu uchumi. Unafunguliwa kesi ya economy. Walikuwa wanaita economy kesi. Kesi ya uhujumu uchumi. Na ukishasomewa kesi ya uhujumu uchumi kwenye mahakama ya wilaya, mahakama ya wilaya haina uwezo wa kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi mpaka mahakama kuu ndio sehemu ya kusikilizwa kesi na kuzungumza kesi inahusiana na masuala ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda mahakamani, tunasomewa kesi, tunarudi gerezani. Tunakwenda mahakamani siku 14, tunarudishwa gerezani. Mpaka ilipofikia mahali ya kwamba sasa upelelezi umefanyaje? Umekamilika, tukafungiwa kuna kitu naita PI. Yaani kutokwenda mahakamani tena, maana kwamba faili inahamishiwa mahakama kuu kwa ajili ya kuzungumzwa kesi. Sasa kile kipindi kile cha kusubiri kuitwa mahakama kuu kwenda kujibu shtaka na kuzungumza kesi, tulikaa gerezani takriban miaka 7.
Ndani Keko.
Hapo tulikaa Keko kama mwaka mmoja, tukaja tukahamishwa Keko, tukapelekwa gereza la Segerea. Kipindi hicho ndio linaanza anza. Tukahamishwa, tulikaa gerezani mpaka nilisahau mtoto wa shule anavaa nguo gani. Sijui kama ni sketi nyekundu, sijui ni ya blue, sijui nyeusi, yani nimesahau hicho kitu. Miaka 7 ndani ya gereza nikisubiri kuitwa mahakama kuu kwenda kujibu shtaka na kuzungumza kesi.
Na hapo madawa ya kulevya mlikuwa mmepatikana nayo? Mlikuwa mnatumia?
Yaani tuko watu wanne. Tunaambiwa kwamba tumepatikana na kete hizi mbili za dawa za kulevya. Kete hizi, kuwa makini hapo. Tumepatikana na kete mbili, watu wangapi? Wanne. Kwa hiyo baada ya kufikishwa mahakama kuu likasomwa lile shtaka. Sawa, tulikana shtaka. Wote tulikana shtaka. Ikapangwa tarehe kwa ajili ya kwenda kuongea kesi. Na kwenda kuzungumza ile kesi, ina maana kwamba ikafikia hatua ya kwamba sisi washtakiwa wote wanne kuachiwa huru kwa sababu ushahidi haukujitosheleza. Kwa maana kwamba haiwezekani watu wanne wakamatwe na kete mbili za dawa za kulevya. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa. Ina maana kwamba ile kete moja tulikuwa tumekamatwa sisi watu wawili, tulikuwa tumeshika upande na upande.
Sawa sawa.
Sio kweli. Au wale watu wawili wengine zile kete mbili wamekutwa wameshika, au zile kete nne, zile kete mbili zote tulikutwa watu wanne, huyu kashika kona hii, yani mpaka tumekutwa nazo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima yupo mwenye zile kete zake. Lakini ni nani? Jibu, hakuna mwenye zile kete. Bali zile kete ni za kwao wenyewe polisi. Tukaachiwa huru. Lakini ni miaka 7 imefanyaje? Imeshakwenda.
Ni kwa nini sasa ni naweza nikasema ni kama mlikuwa mnaonewa hivi? Yani kwa nini mlikuwa mnawekwa ndani kwa muda mrefu hivyo? Yani kwamba kuna nini hasa kilichokuwa kinasababisha kwanza muonekane mmekamatwa na hizo kete mbili, labda kuna makosa mengine ambayo hatuna ushahidi nayo tunawashikilia kwanza, au inakuwaje?
Hapana, ni kutokana na mwenendo mwenyewe wa uendeshwaji wa kesi fulani, kwa sababu kila kesi zina mwenendo wa uendeshwaji wake.
Okay. Okay.
Sio, unanielewa eh? Kuna mwenendo wa uendeshwaji wa kesi ya upatikanaji wa silaha.
Okay.
Kuna mwenendo wa uendeshaji wa kesi wa kupatikana na nyaraka za serikali. Kuna mwenendo wa uendeshaji wa kesi za uhujumu uchumi. Kila kesi zina mwenendo wa uendeshaji wake.
Okay.
Kwa hiyo katika mwenendo wa uendeshaji wa kesi za kihujumu uchumi, hizo ndio taratibu zake. Ya kwanza, mahakama ya wilaya haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi, hicho cha kwanza. Ndio mwenendo sasa wa uendeshaji wa kesi ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo hii kesi inakwenda kuzungumzwa kwenye mahakama kuu, ndio mwenendo wa uendeshaji wa hiyo kesi. Kwa hiyo kila kesi ina mwenendo wa uendeshaji wake. Kwa hiyo sasa unakuta wakati sisi tunafungiwa ile PI, kuna watu before walishafungiwa kabla yetu. Ina maana sisi tuko kwenye cheni. Sisi unanielewa?
Ya kufikia.
Ya kufikia zamu yetu sisi ya kwenda kusikilizwa ile kesi. Ina maana sio kama ile miaka 7 ambayo sisi tumekaa ni kwamba mahakama kuu ilikuwa isikilizi kesi zingine, hapana.
Okay.
Ilikuwa inasikiliza kesi ambazo tayari zilikuwa zimeshafungiwa PI kabla yetu sisi. Mpaka sisi ilipofikia zamu yetu, ina maana miaka 7 imeisha. Na kuna wengine ambao walifungiwa PI baada yetu sisi. Na wao inabidi wasubiri mpaka sisi tutoke na wao ndio waje wasikilize kesi yao. Kwa hiyo ilikuwa kama ni cheni. Sisi katika kusubiri kwenda kuzungumza kesi yetu, tulikuwa tunasubiri siku yetu ifike baada ya wale wa kwanza ambao walikuwa wameshafungiwa kesi zao zisikilizwe kwanza. Iwezi kusikilizwa kesi ya mwaka 2011 wakati kuna kesi ya 2004 haijasikilizwa, haiwezekani. Nafikiri umenielewa vizuri. Kwa hiyo sisi muda wetu kufika nilikuwa ni huo miaka 7 ilikuwa imekwisha.
Ulikaa ndani miaka 7. Kwa kifupi sasa hapo ni ulipona. Ni kutoka mwaka gani mpaka mwaka gani?
Ile ilikuwa ni 96, 96, 7, 9, mpaka 2002, kitu kama hicho. 2002, 2003 ndio nakuja kutoka gerezani. Yeah. Kwa hiyo kitendo cha kukaa mule gerezani mpaka ile hali ilikuja ikaisha.
Kwa sasa huna uhitaji tena.
Siarishi tena, sitapiki. Yani nikawa niko nafanya mazoezi, nilikuwa nafanya sana mazoezi. Nikawa niko kwenye hali tu fulani ya kawaida. Lakini kuna vitu ambavyo baada ya kutoka, mjomba wangu alikuwa na duka la kununua vyuma chakavu kipindi hicho pale Manzese, mtaa wa Mfuga Mbwa. Kwa hiyo mimi baada ya kutoka gerezani nikawa sina shughuli za kufanya. Situmii tena dawa za kulevya, niko vizuri, niko fiti, nimenenepa, nimenawiri hivyo. Kwa hiyo mjomba akaniambia kwamba kwa sababu huna shughuli ya kufanya, njoo tusaidiane wapi? Huku unapata 200 200 za kusogeza maisha. Ikabidi anichukue nipeleke kwenye ile duka lake. Nikawa nafanya vizuri siku za kwanza. Situmii dawa za kulevya. Nafanya vizuri, nafanya vizuri. Mwisho wa siku mjomba akatokea kuniamini sasa. Kunikabidhi duka, achia mtaji, mimi nafanya shughuli. Nanunua mzigo, naweka, akija nachukua, napeleka viwandani hivyo. Sasa nikaanza kwa sababu wale watu ambao wanaleta ile mizigo pale, wanaokusanya vyuma chakavu huko mitaani, ni watu ambao wanatumia dawa za kulevya.
Yes, wapo of course.
Unanielewa eh? Kwa hiyo sasa na mimi nikaanza kuwatumia wale. Bana, nenda na mimi kanichukulie.
Wewe ulikuwa hujakubali kuacha, yani vile umeenda umekaa muda wote huo, mwili umekaa vizuri, wewe mwenyewe upo vizuri.
Kuacha, kuna vitu fulani vya kitaalamu. Sawa, kuna vitu vya kitaalamu, element ndani ya kichwa. Kwa hiyo zile element zangu mimi zilikuwa bado, cha kwanza hazijasahau
Okay.
dawa za kulevya, hazijasahau ule utamu, ile starehe ndani ya ile element yangu. Hivyo ni vitu vya kitaalamu. Tukienda huko tutatoka nje ya hii story ambayo tunazungumza.
Okay, sawa.
Ukivitaja hapo hivyo tunaweza tukazungumza nje ya hichi ambacho tunakizungumza.
Sawa sawa.
Vitu vya kitaalamu, kwa sababu mimi ni mratibu wa mafunzo, hivyo vitu ni vitu ambavyo nimeviishi na nimevisoma na nimevibobea. Kwa hiyo tunaweza tukavizungumza kitaalamu zaidi. Kwa hiyo ule uaminifu mjomba alionipa nikaanza kuutumia tena vibaya kwa kuanza taratibu. Na watuma wale wanaoleta mzigo pale, na mimi wanaenda wananichukulia kete moja, kete mbili, naingia zangu store, natengeneza, navuta, narudi nafanya biashara kama kawaida. Nikaanza taratibu. Sasa kibaya zaidi, ukianza na kete moja, baada ya wiki moja, wiki mbili, ile kete moja unaona sasa haikutoshi, utaongeza ya pili. Baada ya wiki mbili, wiki tatu, unaona hizi kete mbili tena hazitoshi, utaongeza kete ya tatu.
Utaongeza ya nne, utaongeza ya tano. Kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba unatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuvuta. Sasa unabadilisha aina ya utumiaji. Mimi nikabadilisha aina ya utumiaji sasa. Nikawa najichoma sindano. Hata ukiangalia ndugu mtangazaji, mikono yangu hizi alama haziwezi kufutika katika maisha yangu yote. Nikawa najichoma sindano. Dawa za kulevya natia kwenye sindano, nachanganya, najichoma. Nikaanza na kete moja hivyo hivyo. Kwa hiyo nikijichoma kete moja najisikia niko vizuri sawa na nimevuta kete tano kwa kuvuta. Kwa hiyo nikaona njia ambayo itanipunguzia gharama ni ya kujichoma sindano. Lakini nikawa najidanganya. Kete moja ikaongezeka ya pili kwenye kujichoma, ikaongezeka ya tatu, ikaongezeka ya nne mpaka kete ya tano. Yaani kete tano nazivuta kwa wakati huu mmoja. Na baada ya masaa matatu, masaa manne mpaka matano, ile nguvu ya dawa mwilini imekwisha. Na lazimika nivute tena kete tano kwa kujichoma. Ndani ya masaa manne matano nalazimika tena. Kwa hiyo uendeshwaji wa duka pale ukaanza kuyumba.
Ulikuwa unajilaumu?
Hapo hakuna kujilaumu.
Okay. Yote tu
Swala la kujilaumu hapo alipo
ni starehe tu.
ni starehe.
Okay.
Kujilaumu kunakuwa hakuna. Mwenendo sasa wa duka ukawa unayumba. Kwa sababu pesa mimi sina mzunguko kupata pesa zaidi ya kufanya nini? Kutoa kwenye mtaji wa duka.
Wa chuma cha kawa.
Yeah. Mjomba lile swala kaliona na hata mimi pia akaniona kuna kitu fulani nimebadilika. Nikamwambia mjomba, bwana, kutokana na hali kama hii hapa sasa hivi bora tu niachie duka, mimi mwenyewe nitalisimamia. Wewe nenda tukaendelee na shughuli zingine. Na wakati huo mjomba ananiachisha zile shughuli pale. Nilikuwa nimesha engage na mahusiano na mdada mmoja alikuwa ni mwenyeji wa eneo lile. Sawa, tulikuwa tuko kama wapenzi. Na katika hali ile nilifikia yule binti akawa ameshika ujauzito wa kwangu. Kwa hiyo mimi nakuja kuachishwa pale shughuli, yule mdada wa watu yuko mjamzito. Mimi naondolewa pale, sina sehemu yoyote ya kwenda kufanya shughuli yoyote. Na nilikuwa nimepanga chumba, nilikuwa nimenunua furniture zangu na kitanda na radio na TV ile ya chogo na makochi hivyo yani. Nikawa naishi na yule binti. Kwa hiyo mjomba alipokuja kuniondoa sasa pale, sina chanzo chochote cha kufanya nini, cha kupata pesa ili nitumie dawa za kulevya. Nikaanza kuchukua vile vitu vyangu ambavyo nilikuwa nimevinunua.
Ndani.
Leo nachukua redio ndo nauza. Navuta imekwisha, kesho nachukua hiki. Yule mwanamke akaanza kunishtukia. Mbona nachukua vitu naenda kuuza, mbona nachukua vitu havirudi, mbona umeona bwana. Lakini mimi nakuwa mkali. Si nimenunua mimi mwenyewe, nakuwa mkali. Kwa hiyo nikawa nandoa vile vitu taratibu taratibu natoa. Yule binti akaona sasa hapa hii hali sio hali, sije kwa shida na hali iliyokuwa nayo. Yule binti akarudi nyumbani kwao. Nyumbani kwao ni Kijitonyama kwa wazazi wake. Ila kule alikuwa anakuja kufanya biashara zake. Alikuwa anauza chapati, sijui nini hivyo. Kwa hiyo akarudi nyumbani kwao. Mimi nikaona sasa kama ndo nimeachiwa zizi. Nilisafisha kila kitu ndani. Kila kitu niliuza. Baada ya kumaliza vile vitu ndani, sina kodi tena kuendelea kulipa nyumba ya watu. Nikarudi tena mtaani. Sasa mtaani napataje pesa? Na mimi nikawa kwa sababu nishapata uzoefu wa mambo ya chuma chakavu, na mimi nikaanza kuchukua kiroba na kuanza kutafuta chuma chakavu mitaani, na mimi nakwenda kuuza kama wanavyouza wenzangu, napata pesa na kwenda kutumia dawa za kulevya. Ndio yakawa maisha yangu. Kanakota chuma chakavu na kwenda nauza, napata pesa na kwenda kutumia dawa za kulevya. Maisha yangu yakawa hayo. Kwa hiyo kila kitu ndani mimi nilipoteza kwa sababu ya kununua hizo dawa za kulevya. Kwa hiyo mwisho wa siku maisha yangu yakawa jua la kwangu, mvua ya kwangu, mchana ni wangu, usiku ni wangu. Kwa hiyo nikaja nikahamia sehemu moja inaitwa Kinondoni Manyanya. Ndio alikuwa
Chumba kile ukarudisha sasa.
nikarudisha. Sasa nifanyeje? Siwezi kulipia. Nikarudisha chumba cha watu nikakia. Tena nilikitelekeza, sio kurudisha kwa mwenye nyumba. Nilipotea tu mimi nikakiacha. Kwa sababu hamna kitu chochote ndani. Niliacha tu funguo ya watu, nikaacha tu mlango wazi, basi mimi nikapotea zangu. Kwa hiyo nikaja kuishi maisha ya hapo Kinondoni Manyanya. Kipindi hicho kulikuwa kwa hakuna fence kwenye haya makaburi yako hapo Kinondoni Manyanya hapo. Kulikuwa kuna fence. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna sehemu kama ya eneo la kutupia taka watu. Sio kama sasa hivi taka zinatupwa tu, zinawekwa kwenye maeneo tofauti, magari yanapita. Zamani kulikuwa zinatumika zile gari za halmashauri.
ambazo zinapita kwenye vizimba, vituo maalum vya kuwekea taka. Kwa hiyo pale ilikuwa ni sehemu ya kizimba cha kuwekea zile taka. Watu wote maeneo hayo wanaweka taka zao pale, siku linakuja gari ama trekta linabeba zile taka linapeleka dampo kutupa. Kwa hiyo pale ndio ilikuwa kama makazi yetu. Sio mimi peke yangu, na watumiaji wengine wa dawa za kulevya pia ilikuwa kama maeneo ya kuishi pale. Kwa sababu kuna upatikanaji, ukija tu hapa juu stendi, kipindi hicho dawa za kulevya wauzaji ni wengi sana. Kipindi hicho ilikuwa wauzaji ni wengi sana. Kwa hiyo unanunua hapa, tunakuja makaburini pale unatumia dawa zako na ndio nyumbani hapa. Sawa. Kwa hiyo mimi nikawa nimejiteulia sehemu ya kaburi. Kwa hiyo ile sehemu ya kaburi mimi ndio ikawa ndio chumba changu na ndio kitanda changu. Na kuna wenzangu pia wengine wamechukua maeneo kama mtu akichukua kaburi lake kule, ana viroba vyake, ana maboksi yake, usiku anatandika, analala, asubuhi kukicha anakwenda kwenye shughuli zake zingine za kutafuta hela. Akipata anarudi pale, anakuja anavuta, anarudi tena kwenye shughuli zake. Na mimi hivyo hivyo. Nikiamka asubuhi na kiroba changu natembea natafuta scraper kwa mguu mpaka gerezani. Ndicho nilikuwa nauzia gerezani. Nauza gerezani kwenye saa 4 saa ngapi, narudi pale. Nanunua dawa za kulevya na kwenda makaburini. Natumia, napumzika kidogo, safari inaanza tena. Naanza moja, nazunguka, natembea, natafuta scraper mpaka gerezani nauza. Jioni ndo narudi. Nikirudi nachukua dawa zangu za kulevya, narudi zangu eneo langu, natumia dawa za kulevya, muda ukifika natandika maboksi yangu, singizi. Mvua ikinyesha usiku tunanyanyuka tunakwenda kwenye vibaraza vya maduka ya watu. Unasimama wewe mpaka asubuhi. Unaendelea. Kwa hiyo ndio maisha ambayo nilikuwa naishi. Lakini singeishi maisha hayo kama sio kutumia hizo dawa za kulevya. Kwa hiyo kiujumla nikawa nimepoteza ule mwelekeo wangu wa maisha mazima. Sikutegemea kama siku moja naweza nikaja kuwa kama jinsi nilivyo sasa hivi. Sikutegemea hicho kitu. Na nimefikia kuwa katika hatua kama hii ambayo niko nayo sasa hivi baada ya kufikia kufanya maamuzi mimi mwenyewe ya kuachana haya matumizi. Lakini nilifikia kufanya maamuzi baada ya kufikiwa na watu wa huduma ama waelimishaji katika jamii ambao walikuwa wanatoka kwenye moja kati ya mataasisi kama hii MEFADA. Kipindi hicho MEFADA haipo, ambao walikuwa wanapita kwenye haya maeneo ya maskani ya watumiaji wa dawa za kulevya kwa ajili ya kuwapa elimu, kuwashauri na kuwashawishi kuachana na matumizi ya hizo dawa za kulevya.
Wakati katika historia ya maisha yako hakuna sehemu yoyote uliyopata changamoto ile ya matatizo kabisa, labda kunusurika kufa, tofauti na ile tu ambayo ya uliopigwa na kiti kule kwenye kwa RPC? Hakuna sehemu nyingine labda umewahi kukutana na watu hivi wakakukamata katika wizi na nini?
Mimi kwenye maisha yangu na matukio, kuna matukio mengi ambayo mimi nilikutana nayo. Matukio mengi sana. Matukio ambayo nimekutana nayo, ya kwanza ni swala zima la kufukuzwa kazi, kwa sababu ni moja kati ya tukio ambalo mimi nimekutana nalo katika matumizi ya dawa za kulevya. Sawa. Lakini nimekutana na tukio la kutelekeza familia yangu kama nilivyosema awali kwamba yule binti alikuwa na ujauzito wangu na nilikuwa naishi naye kama familia na alijifungua mtoto, lakini sikuweza kumlea yule mtoto kama baba. Kwa hiyo nilitelekeza ile familia yangu. Lakini tukio lingine ni kupoteza zile rasilimali zangu, yani zile furniture ambazo nilizinunua nyumbani kwangu mimi kwenye chumba ambacho nilikuwa naishi na yule binti, nilipoteza zote. Sawa. Lakini nilikutana na matukio ya kunusurika kufa si chini ya mara moja, takriban mara mbili. Na kilichonisaidia ni wale wasamaria wema. Tukio la kwanza lilinitokea mtaa wa Tarimba. Mtaa wa Tarimba Kinondoni, maeneo ya studio mtaa wa Tarimba. Nafikiri ambao wananisikiliza wanafahamu mtaa wa Tarimba uko wapi. Nilikuwa nikipita na kiroba changu kwa ajili ya kutafuta scraper. Na kwa bahati mbaya nilikuwa nimeokota kipapi cha aluminium ambavyo huwa vinatumika katika utengenezaji wa yale makeramu ya kuuzia chips, yale makabati ya kuuzia chips. Wanatumia zile papi za aluminium kutengenezea zile kabati. Wanatumia zile aluminium pamoja na vioo. Kwa mimi niliokota kipapi kimoja kwenye nyuma moja kati ya nyuma ya nyumba fulani ambazo ziko kwenye ule mtaa wa Tarimba. Na ni maeneo ambayo nilikuwa napita mara kwa mara. Na kwa bahati mbaya mtaa unaofuata wa mbele yake kuna mfanyabiashara ambaye alikuwa anafanya biashara sijui ya uuzaji wa nyama, sijui chips na vitu gani. Alikuwa amefanyiwa tukio la kuvunjiwa store na kuibiwa baadhi ya vitu vyake, ikiwepo mizani, sijui ya kupimia nyama, sijui Vijiko, masahani na vitu vingine ambavyo vilikuwa vimeibiwa kwenye hiyo store yake ya kuhifadhia vitu. Kwa hiyo mimi baada ya kupita kwenye maeneo hayo, mtaa wa nyuma yake, baada ya kukamata, baada ya kuniona natafuta zile scraper na kile kiroba, kwa sababu sisi tulikuwa tunatafsirika ni watu ambao tunaiba vitu vya watu uani, kwamba ukikuta sufuria za watu unatia kwenye kiroba unaondoka nazo. Lakini mimi nashukuru Mungu sikuwa na tabia kama hizo za kupita kwenye ua wa watu kukuta vitu na kuvichukua, tabia hiyo nilikuwa sina. Kwa hiyo yule bwana akanikamata. Baada ya kunikamata akanipiga kibao, akanipiga mtama, akawa amenikalisha chini na kuanza kunioji kuhusiana na kile kipapi nilichokuwa nimekishika, kwamba vitu vyake vilivyovunjiwa store nimepeleka wapi. Na mimi ni kitu ambacho sikifahamu. Ikabidi ampigie simu mdogo wake ambaye alikuwa anafanya biashara naye pale. Bwana, yule mwizi wetu nimemkamata, fanya haraka uje mtaa wa Tarimba hapa. Yule dogo kweli akaja. Yule bwana akampa pesa aende akanunue mafuta ya taa ili waje wanichome moto. Kwa hiyo kulikuwa kuna matairi pembeni, akachukua moja kati ya tairi pale nimekalishwa chini, akanivalisha lile tairi nikiwa nimekaa chini miguu nimenyoosha. Lile tairi likawa liko kwenye kiuno.
Na hata kumkimbia ulikuwa unashindwa.
Siwezi kumkimbia kwa sababu yani sielewi.
Okay.
Umeelewa? Na ningekimbia ina maana kwamba ningetengeneza tatizo. Angenipigia kelele ya mwizi. Sasa ukishapigiwa kelele za mwizi ina maana kwamba mtu hana uhakika kweli umefanya ama hujafanya. Utapigwa mawe, utafanya nini na uwezo ukakimbia watu wote. Kuna wengine wanafanya mazoezi, wana pumzi, wana mbio. Kwa hiyo ukikimbia ina maana kwamba umetengeneza nini? Tatizo. Kwa hiyo mimi nilitulia. Yule bwana akaniwekea lile tairi, lakini wakati tukio lile linaendelea, baadhi ya raia walikuwa wanapita njia na watu ambao ni majirani pale wakawa wanasogea kwenye lile tukio. Na wakawa wanamuuliza yule bwana, kwani huyu bwana akakuibia nini? Ah, huyu bwana wamenivunjia store yangu, wameiba vitu vyangu si na nini, na hichi kidude mimi nimemkuta nacho hapa leo ni kimoja kati ya kitu ambacho kiko kwenye kabati yangu lile la chips. Sasa tu akamuuliza, hicho kidude tu ndio kinakufanya wewe ujue kama yeye ndo ameiba hivyo vitu, kwa nini asingeuza na hilo kabati lenyewe tu? Kwa hiyo mzozo kaanza kati yake yeye na wale raia ambao na mimi mara nyingi wananiona tu napitaga pale, sina tatizo na mtu, naweza nikasalimia tu watu hivyo hivyo. Sio kama nilikuwa natumia dawa za kulevya kwamba labda nilikuwa mwehu, labda sina akili. Ninaweza nikakaa na wewe nikazungumza vitu vya msingi mpaka wewe ukashangaa, huyu jamaa kweli chizi kweli au ana akili? Mbona anazungumza vitu vya hivyo? Nilikuwa niko hivyo taratibu nini, watu na waheshimu hivyo yani. Yule bwana mdogo akaja na kidumu cha lita 5 kina mafuta nusu. Lengo wanimwagia yale mafuta na lile tairi waniwashe moto. Wale raia wakamwambia, wewe yani hapo washa tu kibiriti hapo, wewe mwenyewe utoke hapo. Yani hatukuachi salama, washa hicho kibiriti. Ikabidi yule bwana afanye nini? Aishiwe na nguvu. Ndio ikawa manusura yangu. Wale raia pale wakanitoa lile tairi, oya wewe nyanyuka bwana, chukua mfuko wako nenda bwana, katafute maisha yako bwana, nenda ondoka bwana. Ndio naondoka. Lakini wasingekuwa wao
Tayari ungechomwa.
safari. Na tukio la pili lilinitokea maeneo ya Mkwajuni. Maeneo ya Mkwajuni pale ng'ambo, katika kile kituo cha mwendokasi kilichojengwa sasa hivi, ng'ambo yake kule ambapo sasa hivi kuna showroom na maduka ya nguo. Zamani kulikuwa kuna bwana mmoja na workshop yake ya utengenezaji wa vyuma, ni welding yule. Mtu wa kuchomelea chomelea na ukataji wa vyuma. Alafu pembeni yake kulikuwa kuna garage ya magari tu ya utengenezaji wa magari ya kawaida. Kwa hiyo yule bwana ambaye ni mchomeleaji vyuma aliibiwa mashine yake ya kuchomelea. Aliibiwa mashine yake ya kuchomelewa. Baada ya kuibiwa ile mashine yake ya kuchomelewa, hakujua nani ambaye amemuibia ile mashine ya kuchomelea. Kwa hiyo siku mimi asubuhi napita maeneo yake, kwa sababu kuna garage pale opposite. Na pale kwake kuna vyuma vyuma ambavyo vilikuwa vimekatwakatwa, labda vile vimisumari vya nini zile za kuchomelea zile stick.
Ndio.
Sababu wakichomelea hawamalizi ile stick yote. Inakuwa imebaki sasa kuna vichuma vidogo vidogo vya stick. Mimi huwa nilikuwa navikusanya na sumaku vile, natia kwenye kiroba kama vyuma. Kwa hiyo nilikuwa napita kwenye yale maeneo pale kwenye welding pamoja na ile gereji. Na mara nyingi nilikuwa nikikuta labda kama kuna spana, labda kuna kitu ambacho kimesahaulika pale kwenye gereji, sababu wakati mwingine wanafanya kazi mpaka usiku. Mimi nilikuwa nikiviokota vile vitu kwa sababu wenyewe wanakuwa hawajaamka na wale mafundi hawajafika, mimi naondoka navyo vile vitu. Lakini nikisharudi, nikishatumia dawa zangu za kulevya, wakati napandisha tena kutafuta vyuma vya kavu, huwa napita pale. Ah bwana, jana mimi asubuhi nilipita hapa, lakini kuna hivi vitu mimi nilivikuta vimesahaulika hapa, wale mafundi wanavipokea wanafurahi. Unajua eh?
Na hata kama kuna scraper zingine, labda kuna scraper za magari ambazo hazifai wananipa. Sina nielewa vizuri. Yaani kuna ule urafiki fulani nilikuwa nimeujenga kwao. Ule uaminifu nilikuwa nimeujenga kwao. Sawa. Sasa siku hiyo ya tukio wakati napita sasa pale, kumbe yule bwana aliyoibiwa mashine yake ya welding alikuwa anatafuta mwizi wake ni nani. Kwa mimi baada ya kupita yule bwana akanikamata. Kunikamata na alikuwa amejiandaa. Alikuwa na kisu kikubwa kama hivi. Zile sime za Wamasai zile unazijua ambazo zina ukali huku na huku. Alikuwa ameichomeka kwenye kiatu, hapo ameingiza kwenye suruali. Kakaa anasubiria tu mwizi wake. Na mimi nilimuona wakati amekaa, lakini sikuwa na wazo lolote. Kapita pale na angalia angalia chini vyuma vyuma nini, maana nashangaa nakuja nakamatwa huku nyuma ya shati. Sasa nageuka mimi nasikia mtama. Kenda chini mara kibao. Vipi kaka, mbona nipige? Nakwambia nataka mashine yangu iko wapi? Niambie, nakwambia mashine yangu iko wapi? Kama hutaki kuniambia subiri nikuonyeshe na kukata masikio na kuchinja hapa hapa. Bwana yule bwana akatoa kile kisu. Baada ya kutoa kile kisu chake akaniambia mimi nakukatakata hapa vipande vipande bila kuniambia mashine yangu naipata wapi. Nyanyuka. Mimi nikanyanyuka na kiroba changu. Twende. Sasa anaponipeleka ni kwa mtu ambaye ndio fundi mkuu kwenye ile gereji na ndio aliyompangisha pale ile ofisi yeye kufanyia welding, kwa sababu ndio wenye ile nyumba, wenye eneo la ile nyumba, ndio fundi mkuu kwenye ile gereji. Na mimi ananijua na vitu vyao huwa nawapelekea. Si ndio akaenda kamgongea mwamshe mwenye nyumba yake. Bwana, mwizi wangu mimi nimempata, alioniibia mashine yangu. Mwizi wako? Eh, huyu hapa ndio mwizi wangu aliniibia mashine. Akamwambia kwanza hebu mwachie. Mwachie kwanza tafadhali. Nikimwachia vipi huyu atakimbia huyu? Yule fundi akaniambia kaa chini. Mimi nikakaa chini. Una uhakika huyu kakuibia mashine yako? Huyu ndo kachukua mashine yangu kwa sababu nimemwona amepita, amekuja mpaka maeneo ya ofisi yangu, anaangalia angalia, sijui anaangalia angalia. Nikamwambia bwana sikiliza. Tafuta mwizi wako. Huyu sio mwizi wako. Huyu kijana tunamfahamu, mara nyingi huwa anapita hapa na mara nyingi akikuta vifaa vyetu tumevisahau, labda tulifanya kazi usiku tumesahau vifaa vyetu, huwa anatuletea. Na kama angekuwa na tabia hiyo asingekuwa anaturudishia. Huyu mwizi wako. Mtafute mwizi wako. Hiyo ndio ikawa almanusura yangu yule bwana kunifanya kile ambacho alikuwa anataka kunifanya. Kwa hiyo ni mara ya pili ambayo nimenusurika kufa katika matukio yangu ya maisha yangu na utumiaji wa dawa za kulevya kwenye hayo matukio. Kwa hiyo ni matukio mengi ambayo nimekutana nayo. Sawa. Na kuna siku moja nakumbuka wakati naishi hapo kwenye makaburi ya Manyanya, usiku kwenye kama saa 8, kuna vijana ambao tulikuwa tunaishi nao pale kama watumiaji wenzetu. Walikuwa wanaamka usiku, wanakwenda maeneo yanaitwa Block 41. Wanakwenda kufanya uhalifu, wanaruka kwenye nyumba za watu, wanaiba vitu, wanakuja pale asubuhi wanakwenda nauza na hivyo. Sasa kuna watu kumbe walikuwa wanawafuatilia baada ya kuona matukio yanafanyika, wakawa wamewakalili na wakawa wanawavizia. Sasa mwisho wa siku wakaja kuwafuata hapa maeneo ambao wao wanapatikana hapa makaburini. Sasa kwa siku hiyo kama Mungu, mimi sikulala kule kwenye eneo langu na nalalaga siku zote. Nimevuta dawa zangu za kulevya, nimevuta na bangi yangu. Kuna mbuyu mmoja mkubwa sana pale kwenye ile gereji hapo Manyanya, kuna mbuyu. Nikawa nimeegemea pale kwenye ule mbuyu, nimepitiwa na usingizi. Wale mabwana wamekuja na hizi ice hizi Noah. Wamejazana huko kwenye Noah kibao, vijana kutoka Block 41. Wanawafuata wale wezi wao ambao wanakwenda kuwaibia kule kwenye nyumba zao. Lakini wao wameshawakalili sura zao, wako wawili. Sasa walipofika pale, ile Noah ikaja kafunga breki mbele ya miguu yangu. Mimi nimeegemea kwenye ule mbuyu. Wakashuka wale vijana, wana mapanga, wana marungu, wana mabakola, wana nini? Wanataka wezi wao. Sasa mimi nilipokuwa nimesinzia pale, wale mabwana wakaja wakanimulika na tochi. Kunimulika na tochi, jamaa kanya, sio huyu bwana. Yaani wao sasa na mimi ndo nikashtuka sasa. Sio huyu, yeye mwenyewe kama amebabuka, wanaongea wao, kababuka sijui usoni hivi, kumbe wanawajua wenyewe. Kababuka sijui usoni, sio huyu. Wengine wako kule makaburini, wamelala makaburini kule tu, tuzunguke tu. Ndio wananiacha sasa pale, wanaingia makaburini kule. Na mimi pale pale nilinyanyuka. Nikanyanyuka nikaenda zangu ng'ambo ya barabara kabisa, nasubiri nini kinachotokea. Dakika moja nyingi. Nasikia vilio kule ndani makaburini. Mama wewe nakufa, mama wewe. Unaelewa vizuri. Na ndio ikawa mwanzo na mwisho wa mimi kulala makaburini. Nikarudi zangu huku juu, Nikawa nalala pale chini ya magorofa yale ya mzee Abbas Tarimba ambayo yako Kinondoni Manyanya pale. Kuna gorofa mbili za Abbas Tarimba. Nikawa nalala pale, kuna ofisi ya bwana mdogo mmoja, yeye alikuwa ni fundi carpenter. Kwa hiyo alikuwa na banda lake pale kwa ajili ya kufanya shughuli zake. Kwa hiyo mimi nikawa usiku naenda kulala kwenye lile banda lake pale. Asubuhi nikiamka na kwenda kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo hayo yote matukio yamenikuta kutokana na maisha ya utumiaji wa dawa za kulevya.
Sasa labda sasa ulifanyeje sasa kusema sasa leo ngoja niachane sasa na hii issue, niachane na utumiaji wa heroin?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwenye kuacha matumizi ya dawa za kulevya kuna changamoto. Kuna changamoto sana, kunahitaji ujasiri, lakini pia kunahitaji utayari wa mhusika mwenyewe. Kwa hiyo mimi wakati niko pale kwenye maeneo ya makaburi kama sehemu ya kutumia dawa za kulevya, kulikuwa kuna taasisi kama nilivyosema mwanzo ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kuwatembelea wale watu ambao wanatumia dawa za kulevya kwenye maeneo yao kwa ajili ya kuwapa elimu, kwa ajili ya kuwashauri na kuwashawishi kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo walikuwa wanatupitia pale mara kwa mara. Kwa wiki walikuwa wanakuja hata mara mbili, mara moja, wanatupa elimu madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, wanatuambia kwamba sasa hivi kuna dawa zipo za kutibu masuala ya kutumia dawa za kulevya, unaacha kabisa. Lakini walikuwa wanatushauri vitu kama hivyo, wanatuelimisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilifikia mahali ya kwamba kukata shauri mimi mwenyewe. Kwa nini niendelee kutumia hizi dawa za kulevya wakati natamani mara nyingi kuacha lakini nashindwa? Nimekwenda gerezani, nimerudi, nimetumia. Nimepata matatizo lakini bado natumia. Kwa nini nisifuate hii njia ambayo nashauriwa kwamba itakuwa ni salama kwangu mimi kuacha? Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikwenda kwenye hicho kituo ambacho kinaitwa CHRP, Center for Human Rights Promotion. Kilikuwa kiko Kinondoni Stereo kule. Nikaenda kwenye kile kituo nikajieleza kwamba mimi nahitaji kuacha hizi dawa za kulevya. Kwa hiyo nimekuja kwenu kwa ajili ya kupata msaada kama wale watu ambao walikuwa wanakuja kutupa elimu kule walikuwa wanatuelekeza tuje hapa. Kwa hiyo mimi nikasajiliwa kwenye kile kituo. Baada ya kusajiliwa 2011 hiyo. Sawa? 2011 kama ni mwezi ya pili au wa tatu au wa nne kitu kama hicho. Nikasajiliwa pale, nikaanza kupewa elimu pale. Kwa hiyo nakwenda asubuhi, napewa elimu, naondoka. Nakwenda natafuta vyuma vyangu chakavu, nikirudi natumia dawa zangu za kulevya, lakini baada ya siku mbili nakwenda tena, napewa elimu. Kwa hiyo mpaka ulipofika ule muda, kwa sababu kuna muda wa kupewa ule elimu, ile elimu. Kipindi kile ilikuwa inatumika kama wiki mbili hivi. Unakwenda leo, kesho unapumzika. Unakwenda kesho kutwa, kesho kutwa mtondogo unapumzika. Hivyo. Kwa hiyo kwa wiki unakwenda mara tatu. Kwa hiyo mara wiki mbili na maana kwamba unakwenda mara sita kwa ajili ya kupewa elimu ya kutambua ile dawa yenyewe ni nini, inafanyaje kazi, na nini na vitu gani. Unaambiwa sijui mambo sijui ya kuzidisha dawa mwilini sijui yani kuna zile elimu ambazo mnapewa ili ujue nini ambacho unakwenda kukifanya kule. Kwa hiyo baada ya kumaliza zile wiki mbili za mafunzo ndipo napelekwa kwenye kituo cha Muhimbili kwa ajili ya kuanza matibabu. Nikaanza kutumia dawa ya methadone pale Muhimbili tangu 2011 mpaka 2013 nafikiri kwenye mwezi wa sita hivi au wa tano namaliza matibabu ya methadone. Yaani nikamaliza kabisa. Na nilivyomaliza sikutamani wala sikukumbuka wala sikuhitaji tena kutumia dawa za kulevya kabisa, kwa sababu ile dawa, ndio maana nikakwambia hivyo, ni vitu vya kitaalamu. Yaani ilikwenda kuondoa zile tunasema hizo element za kunikumbusha, za kutamani, za kuhitaji, zilikwenda kuondoa kabisa. Kwa sababu zile dawa za kulevya zenyewe zinakwenda kuathiri mifumo ya fahamu na kuleta mabadiliko ya kifikra, hisia na tabia. Kwa hiyo inapokwenda kutafsiriwa sasa kwenye kile kitafsiri, si mnaita kitaalamu wanaita receptors, ambacho ni moja kati ya organ muhimu katika ubongo wa mwanadamu, kinaitwa receptors. Chenyewe Kiswahili wanaita kitafsiri mambo. Yaani kile kitu ambacho wewe unachokifanya lazima kikatafsiriwe kwanza, alafu ndio uweze kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya. Kwa mfano, nikikuuliza ndugu mtangazaji, hii ni rangi gani? Hii hapa.
Hapo wanasema kijani, kijani jeshi.
Hii hapa. Kijani au jeshi? Si ndio? Nikikwambia kwamba nini ambacho kimekufanya ujue kwamba hii ni kijani au ni jeshi? Nini ambacho kimekufanya ujue?
Macho.
Sio macho. Sio nini?
Sio macho.
Sio macho. Kilichokufanya wewe ujue, macho yako wewe yana mishipa ya fahamu midogo midogo ambayo inapeleka mawasiliano kwenye hiyo receptors yako.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo macho yenyewe yanaangalia tu.
Si ndio hivyo? Kwa hiyo mishipa kazi yake ni kupeleka mawasiliano kwenye hicho kitafsiri. Alafu kitafsiri sasa ndio kinakwambia, hiyo kijani, hiyo nyeusi, hiyo nyekundu. Si unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo na dawa za kulevya alikadhalika ndivyo zilivyo. Unapotumia dawa ya kulevya inapita kwenye mishipa ya fahamu kwa ajili ya kwenda kutafsiriwa kwamba nini ambacho kimeingia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ile dawa ya kulevya ama zile kemikali zinapopita kwenye mishipa ya fahamu zinakwenda kuweka leakage ama alama. Kwa hiyo kadri unavyozidi kwenda kuvuta zile alama zinazidi kuongezeka. Lakini kule kwenye kitafsiri sasa inapokwenda ile dawa ya kulevya kutafsiriwa ama zile kemikali zinapokwenda kutafsiriwa kule, ndio kile kitafsiri kinasema kwamba ni nini ambacho kimeingia ndani ya mwili wangu. Sawa. Kwa hiyo inapokwenda kutafsiriwa, ina maana ile kemikali inaenda kuweka ukungu taratibu taratibu kwenye kile kitafsiri. Inaweka ukungu taratibu taratibu. Ndio maana unakuta matukio mengi ambayo wanafanya watu ambao wanatumia dawa za kulevya ni tofauti na matukio ambayo wanafanya mtu ambaye hajatumia dawa za kulevya. Kwa sababu hiyo, anakuwa ameathirika kwenye mishipa yake ya fahamu, lakini pia ameathirika kwenye kile kitafsiri chake cha mambo. Kwa hiyo anaweza akafanya tukio la ajabu, wewe mtu ambaye hutumii dawa za kulevya ukashangaa, yule kwa nini amefanya kile kitu? Amefanyaje fanyaje yani? Si unaelewa vizuri? Kwa sababu hiyo kwamba kitafsiri chake kinashindwa kutafsiri mambo sawa sawa, na anashindwa kufikiria jambo na kufika mwisho wa kile anachokifikiria na akafanya maamuzi ambayo ni sahihi, kwa sababu tayari mishipa yake ya fahamu ambayo inamfanya afikirie kitu ili kiende kutafsiriwa ina athari ya zile kemikali za dawa za kulevya. Kwa hiyo unapotumia ile dawa ya methadone, kazi yake inakwenda kusafisha sasa taratibu taratibu zile athari ambazo zipo kwenye mishipa ya fahamu za kemikali, lakini ile methadone inapokwenda kutafsiriwa sasa kwenye kitafsiri chako, kwenye receptors yako, inafuta ule ukungu taratibu taratibu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa ukumbuki tena vile vitu. Ina maana nilipokwenda gerezani sikupata dawa ya kusafisha hivyo vitu. Ndio maana bado nilikuwa na element ya kukumbuka, ya kutamani. Unaelewa vizuri. Kwa ile dawa ilienda kusafisha hayo maeneo yote na mpaka nikarudi kuwa yule binadamu kama nilivyokuwa mwanzo kabla sijaanza kutumia dawa za kulevya. Ina maana sasa hivi kitafsiri changu mimi ni kisafi, mishipa yangu ya fahamu ni misafi. Kwa hiyo sasa hivi na uwezo wa kufikiria jambo na kufikiria mwisho wa kile ninachokifikiria na kufanya maamuzi sahihi. Sawa. Kwa hiyo mtumiaji hawezi kufanya maamuzi sahihi.
Sawa sawa. Unatumia muda gani kwanza mtu kuwa mteja? Yaani inatakiwa labda nivute kete mara ngapi ndio niwe mteja?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika swala la kufikia hatua ya kuwa na ule utegemezi wa dawa za kulevya, hususan kwa dawa za kulevya aina ya heroin, ni muda mchache sana. Ndani ya siku tatu,
Tayari.
ndani ya siku 3 tayari ushakuwa mtegemezi. Yaani ukivuta mara ya kwanza, ukavuta mara ya pili, ukavuta mara ya tatu, tayari imeshaingia ndani ya damu, imeshaingia kwenye mishipa ya fahamu, imeshaingia kwenye kitafsiri. Kwa hiyo unapokuwa unaikosa, mwili wako unakuwa uko katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ndio unakuwa mteja moja kwa moja. Kwa hiyo unapokuwa mteja moja kwa moja, ina maana kwamba hata dozi unakuwa unaitumia inaanza kuongezeka taratibu taratibu. Kama ulianza siku ya kwanza na kete moja, siku ya pili ukavuta kete moja, siku ya tatu ukavuta kete moja, mpaka wiki au wiki mbili. Ina maana wiki ya tatu ile kete moja unaona haikutoshi, utaongeza ya pili. Ina maana sasa ushakuwa mtegemezi wa hizo dawa za kulevya.
Sawa kabisa. Labda tunapomalizia, unaweza ukatoa labda ushauri gani? Yaani ushauri gani kwa jamii kwa ujumla, wale wanaotumia, watu ambao ni wazazi ambao wanaona tu?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Mimi ushauri wangu kwanza na uelekeza kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba serikali iwe na itoe kipaumbele kusapoti hizi asasi ambazo zinawahudumia watumiaji wa dawa za kulevya, kwa sababu bila mkono wa serikali kunakuwa na changamoto sana katika swala zima la utolewaji wa huduma zetu kwa ajili ya kuwafikia na kuwaunganisha hawa waraibu kwenye huduma zingine za matibabu. Kwa hiyo serikali iwe na itoe kipaumbele sana, hususan kwa kuzitembelea hizi taasisi kama MEFADA kwa ajili ya kujua changamoto za taasisi na uendeshwaji wake na changamoto mbalimbali ambazo taasisi inakumbana nazo katika swala zima la utoaji wa huduma kwa watu ambao wameathirika na hizo dawa za kulevya. Lakini pia serikali iendelee kuongeza vituo, iongeze vituo vya kuwasaidia watumiaji wa dawa za kulevya, ni vinavyoitwa MAT.
Kwa sababu karibia mikoa yote ya Tanzania inao waathirika wa dawa za kulevya, na ukiangalia vituo ambavyo viko chini ya serikali viko kwenye baadhi ya mikoa ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo vituo ni vichache, kwa maana ya kwamba vituo viko Tanga, Dar es Salaam, viko Morogoro, viko Mwanza, viko Arusha na viko na huu mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tukiangalia nchi yetu ya Tanzania ina mikoa takriban 26 ama 27 na vituo vya methadone kwa ajili ya kuwasaidia watumiaji wa dawa za kulevya tuseme viko takriban labda mikoa 10. Ina maana kuna mikoa mingine 17 ambayo inawaathirika wa dawa za kulevya ambao hawafikiwi na huduma ya methadone. Kwa hiyo serikali, ushauri wangu, iongeze juhudi chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, waongeze vituo kwenye baadhi ya mikoa ambayo haina vituo vya kuwasaidia watumiaji wa dawa za kulevya. Lakini nikirudi kwenye upande wa jamii, ushauri wangu kwanza, wazazi, walezi na walimu wawe karibu na watoto ambao wanawalea, wawe karibu na watoto wanafunzi wao ambao wanawafundisha kwenye mashule, kwa sababu wao ndio watu wa kwanza kuanza kuona mabadiliko ya wanafunzi na wao ndio watu wa kwanza kuona mabadiliko ya watoto wanaowalea ama waliowazaa. Kwa hiyo wawe karibu kwa kuwasikiliza, lakini pia kuangalia tofauti ambazo wanaziona na kuweza kuzungumza nao, wawe karibu. Lakini pia swala la kuwafuatilia, unakuta mtoto anakwenda shule, lakini asubuhi anavyoondoka mzazi hajui mtoto ndani ya begi amebeba mabegi, amebeba madaftari ama vifaa ambavyo vinahitajika mashuleni. Unakuta mtoto anatoka anakwenda shuleni, ndani ya begi la shule ameweka kiredio kile cha Bluetooth. Kwa hiyo kile kiredio kinakuwa moja kati ya kichocheo cha mwanzo wa kutumia dawa za kulevya hususan kwa wanafunzi, kwa sababu kipindi wakati wa break wanapokwenda mapumziko, wanakuwa wanakutana wale vijana kwa ajili ya kusikiliza ile miziki ya singeli, wanaita miziki ya singeli. Kwa hiyo wanaposikiliza miziki ya singeli, ili uwe katika mudi wa kucheza singeli utumie kidogo kilevi. Kwa hiyo wanafunzi wanaanza kutumia hata sigara, watavuta sigara huko wanasikiliza singeli kupitia kile kiredio ambacho mwanafunzi ametoka nacho nyumbani kwa wazazi wake kupitia kwenye begi. Kwa hiyo wazazi wahakikishe kwamba wanawakagua mabegi ya watoto wao pindi wanapokwenda mashuleni, wasiweke vitu ambavyo haviendani na kile ambacho wanakwenda kukifanya kule shule. Lakini cha tatu, kwa upande wa jamii vile vile, kituo chetu cha MEFADA kinatoa huduma zake bure, hakihitaji gharama kwa mtu ambaye anakuja kuhitaji huduma kwenye kituo chetu. Kwa hiyo tunawakaribisha waje kwa ajili ya kupata huduma zetu, na wale ambao tayari wameshaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya wasisite kuja kwenye kituo chetu, waje kwenye kituo chetu cha MEFADA, tutawapokea, tutawasikiliza, tutawashauri, tutawapa huduma ambayo inastahili wao kuipata na ile huduma ambayo wao wanahitaji, kwa sababu lengo ni kuwatoa katika sehemu moja kuwapeleka kwenye hatua ama sehemu nyingine, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kuwa anaendelea kutumia dawa za kulevya. Watu wengi waliingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya pasi na kujua nini baadaye kitakachotokea. Laitikana kama hata mimi ningejua kwamba naingia kutumia hichi kitu kwamba baadaye kitakuja kuwa kitu fulani, nisingeingia kutumia. Kwa hiyo wengi wameingia katika matumizi, alafu jinsi ya kutoka inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwetu MEFADA inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo jamii, ndugu ambao ni waathirika wa dawa za kulevya ama waathirika wenyewe, tunawakaribisha sana kwenye kituo chetu cha MEFADA wote. Tunafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumaa saa nusu mpaka 10 tunafunga ofisi. Kwa hiyo ushauri wangu ni karibie sana ofisi yetu kwa ajili ya kuwasaidia tunakuwa na taifa bora za kulevya.
Labda kwa hili swali la ni kama swali la mwisho, wauzaji wa dawa za kulevya wanakuwa na pesa sana, na ndio maana hata upigaji vita wake unakuwa ni mgumu. Lakini tunaoona wanaathirika ni watu ambao wanaonekana hawana uwezo, yani hawana pesa hizo. Wanawatajirishaje wale watu? Sasa hao watu hawa wanazipata wapi pesa za kuwafanya hao wengine wawe matajiri kiasi hicho? Wakati sisi tunaonaga watu labda ndio hivyo unasema wanaokota scraper, unafanya nini, yani vile vitu vidogo vidogo tu vya kawaida.
Unajua ndugu mtangazaji, watumiaji wa dawa za kulevya ama mimi mwenyewe kama nikiwa mmoja kati ya wahanga, ni watu ambao hatujui matumizi ya pesa. Hatujui matumizi ya pesa kwa maana ya kwamba kwa siku mimi kama mtumiaji wa dawa za kulevya na yani utafutaji wangu mimi wa ulazima wa kupata pesa, lazima nipate pesa. Kwa siku naweza nikapata labda tuseme shilingi 15,000 mpaka 20.
ama zaidi ya 20,000 kwa siku moja. Ina maana kwamba ningekuwa najua matumizi ya pesa kwa siku moja, sina uwezo wa kumaliza shilingi 15,000 ama 20 kwa kula tu. Ina maana ningekuwa naweka ile pesa, ina maana kwa mwezi na shilingi ngapi ama kwa wiki na shilingi ngapi, ikiwa kwa siku natumia zaidi ya shilingi 20,000. Kwa hiyo ile 20,000 yote, kwa hivi vitu vidogo vidogo ambavyo unavizungumza ndugu mtangazaji, nimeokota chuma chakavu, nimeenda kuuza, nimepata labda shilingi 12,000. Labda kwenye vile chuma chakavu kuna material tofauti tofauti. Kuna kitu kinaitwa kopa, kuna kitu kinaitwa shaba ya njano, kuna kitu kinaitwa kasti. Hivi vitu vyote vina bei tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiuza vyote kwa jumla unaweza kujikuta na 25,000 mpaka 30,000. Lakini ile 30,000 yote ambayo umeipata kwa siku unaipeleka kwa muuzaji wa dawa za kulevya ambaye yeye hatumii ile ile pesa yeye ambayo wewe unaipata 30,000 unampelekea wewe kwa kila siku, kwa mwezi ni hela nyingi sana. Kwa hiyo yeye ile pesa yangu mimi 30,000 kwa mwezi ambayo nimeipeleka kwake yeye, yeye anaenda kununua tofali kwa ajili ya kujenga nyumba. Yeye anaenda kununua, anaongezea kwa ajili ya kwenda kununua pikipiki. Kwa hiyo yeye anajua matumizi ya pesa, lakini mtumiaji wa dawa za kulevya japokuwa anapata hela yake kidogo kidogo, lakini hajui jinsi ya kuitumia. Sawa. Lakini mtumiaji wa dawa za kulevya ni mtu ambaye anapata pesa siku zote na hakubali kukaa bila pesa. Yuko tayari kufanya chochote, yuko tayari kuhatarisha hata maisha yake ili aweze kupata pesa aende kutumia dawa za kulevya. Kwa sababu imagine, ndugu mtangazaji, katika kituo cha mabasi kwenye kituo cha mabasi unakuta anatokea mtumiaji wa dawa za kulevya anaenda kukwapua pochi ya mdada ama anaenda kukwapua simu ya mdada, wakati kwenye kituo cha basi kuna abiria wengi ambao wanasubiri usafiri kwenda maeneo tofauti tofauti, si ndio? Sasa yule mtumiaji wa dawa za kulevya anakwenda kupora ile simu ama kupora ile pochi. Ndani ya wale abiria ambao wanasubiri pale, kuna watu kila siku wanakwenda jimu, kumbuka. Kuna watu wana mazoezi, kuna watu wana pumzi zao. Sasa yule bwana anafanya lile tukio la kuhatarisha maisha yake, kwa sababu uwezo wa kuwakimbia wale watu wote wakiamua wamkimbize, kutoka inakuwa ni ngumu, kutoka inakuwa ni ngumu, lakini yeye hawazi hicho. Kwa sababu gani? Kama nilivyozungumza mwanzo, mishipa yake ya fahamu tayari imeshaathirika pamoja na kitafsiri chake. Kwa hiyo yeye atafsiri ama afikiri kwamba pale kwenye kile kituo cha basi nikienda kupora ile simu ya yule dada, je, nitafanikiwa kweli kupora ile simu? Na nikifanikiwa kupora ile simu, naweza nikawakimbia wale watu wote ambao wako pale? Kwa sababu kuna watu wengine wana mbio kuliko mimi, kuna watu wana nguvu kuliko mimi. Je, nitaweza kuwakimbia wale watu? Kwa hiyo anaendelea kufikiria. Kwa hiyo ili aweze kufikiria afike mwisho wa kile ambacho anakifikiria ni kwamba sintoweza kuwakimbia wale watu wote, sintokuwa na nguvu za kukabiliana na wale watu wote. Ina maana kwamba siendi kupora ile simu. Ina maana amefikia kwa kila mwisho wa kile anachokifikiria na akafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini huyu mtu sasa ambaye ameathirika, yeye anachokifikiria ni kupora ile simu, na baada ya kupora ile simu anaenda kumuuzia nani? Ndio anachokiwaza. Afikirie hatari ambayo inaweza katokea. Ile simu nikishaipora na kwenda kumuuzia nani? Na nikishamuuzia fulani, nani ambaye anaunga mzuri? Ndio anachokifikiria yeye. Afikiri kwamba pale nitafanikiwa kutoka, afikiri kwamba nitawashinda wale watu mbio, afikiri kama naweza nikauawa. Hivyo vitu yeye afikiri. Kwa hiyo maamuzi atakayofanya yanakuwa sio sahihi.
Tunashukuru kwa elimu uliyotupatia siku ya leo. Labda kama kuna neno tu la mwisho hasa tu kuhusiana labda na familia yako, kama unavyosema hivyo ulitengana nao, lakini vipi mtoto hata kusalimia salamu anapata, na mengine ya kumalizia hapo, nakupa nafasi ya mwisho.
Ya, lakini nachoshukuru baada ya kurecover na kuwa kama jinsi ulivyonikuta ni kwamba yale mahusiano na mtoto wangu yako vizuri na huwa tunatembeleana, na sasa hivi kwa baadhi ya misaada nampatia ushauri na yeye huwa anakuja kunitaka ushauri, tunaishi tu vizuri. Na kiukweli ni kwamba nilimuomba samahani, ndio maana akanielewa mbele ya mama yake kwamba ni hali tu fulani ambayo ilikuwa nimeipitia ndio ikatokea hali kama ile. Kwa hiyo amenisamehe na sasa hivi tunaishi tu vizuri, tunashauriana, tunazungumza na tunasaidiana katika hili na lile. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu kwamba inawezekana. Inawezekana. Hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Kikubwa ni kufanya tu maamuzi na kuchukua hatua, kwa sababu uwezekano wa kuwa na taifa bora bila dawa za kulevya inawezekana, inawezekana kabisa. Ila ndugu zangu wanajamii, tusije tukajaribu kutumia dawa za kulevya. Tuseme kwamba anajaribu tu, dawa za kulevya huwa hazijaribiwi. Na tusije tukafikiria kwamba swala zima la kuiga kutumia dawa za kulevya, eti fulani wanatumia, wanarika wenzangu na mimi niwaige kutumia dawa za kulevya, haziigwi kutumia, na wala tusishawishike kutumia dawa za kulevya kwa sababu zina athari, zina matatizo, zina changamoto kubwa sana. Na wanasema wenyewe, wana msemo wao Waswahili kwamba mchimba kisima huingia mwenyewe. Kwa hiyo tusije tukajichimbia kisima kwa kuanza kutumia dawa za kulevya kwa kuiga, kujaribu ama kushawishika. Mwisho wa siku tutajikuta kwamba tunaingia kwenye kisima na kutoka kwenye kisima itakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo kikubwa tusishawishike, tusiige wala tusijaribu kutumia hizi dawa za kulevya kwa ustawi wa taifa letu.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, haya ndiyo mahojiano mafupi na ndugu yetu Ambali bwana. Nasema ujumbe muhimu aliotupatia ni kwamba tusijaribu, tusiige, tusishawishike, tusitamani, tusiuze madawa ya kulevya. Kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.